Mawaziri na teuzi nyingi za rais zipelekwe bungeni kuridhiwa.
Mm.
Katibu kiongozi, katibu mkuu kiongozi aridhiwe na bunge, mawaziri waridhiwe na bunge, wakuu wa vyombo vya vikubwa vikubwa kama mihimili ile mingine, mahakama, tume ya haki za binadamu, wakuu wa vyombo vya dola kama polisi na nini, vyote hivi yani katika rasimu hii vinaonyeshwa kwamba ni vitu ambavyo vitahitaji pitishwe bunge, baraza la mawaziri pitishwe bunge, na bunge ambalo wajumbe wake, wabunge wale hawaruhusiwi wenyewe tena wawe wanatarajia kuteuliwa na rais.
Lakini mwalimu, labda hapo hapo kwenye hili swala la rais kusaini mikataba, kwa mfano kama mtazamaji, msikilizaji alivyozungumza hapana, wewe umefafanua kidogo kwamba mimi sioni kama kuna ubaya endapo rais atakuwa madarakani kwa muda wa miaka 10, lakini akasaini mikataba ya miaka 100, kwa sababu yeye ataondoka, lakini kuna wengine watakuja kuendelea, watakuja kuendelea kuliongoza taifa. Kwa hiyo sasa kutakuwa kuna ubaya gani sasa wa
Sasa nafikiri huyu ndugu alikuwa amekwenda mbali, ametafakari vizuri kwamba rais anakaa miaka 10 na yeye anaishi, wengi wao kama tukifuata misaafu fulani fulani, miaka 60, 70, 80, basi hapo mtu inakuwa na mashaka kama utaendelea, labda kama wewe ni Robert Mugabe.
Mm.
Lakini anachomaanisha ni kwamba je, akikosea?
Mm.
Maanake ukiandika mkataba ambao unakabidhi huyo uliyeingia mkataba naye manufaa ambayo inaweza kawa na athari na wewe hautakuwepo, kwa hiyo haitakudhuru. Kwa hiyo lengo yake huyu ni kwamba walau huyu anayetoa, anayeridhia mambo katika mikataba, na yeye ajue kwamba na mimi kama yatakuwa na athari chanya, basi na mimi itanidhuru, si ndio bwana? Okay. Lakini kama anajua mimi sitakuwepo, yani mimi hiyo anaweza akajiachia. Lakini ninachosema ni kwamba ukiweka mifumo inayosema kwanza, rais hawezi kutoa maamuzi ya kuingia kwenye mikataba bila ushauri, na pili, kama washauri wakuu ambao ni mawaziri na wakurugenzi na wote hawa ni watu ambao wanaridhiwa na bunge, inamaanisha maamuzi ya rais yenyewe ya kuingia mikataba yanakuwa yamepitia watu ambao wao wenyewe wameridhiwa na watu wengi zaidi, sio bana? Lakini pili, mikataba yenye kuingiza nchi kwenye kuahidi vitu vya muda mrefu ambayo inaweza kawa na madhara, si watu hata na rasimu hii watu wanapendekeza iwe inapitishwa na bunge. Yaani vitu vinavyozungumza juu ya kukabidhi maisha ya Watanzania kwa kampuni labda iwe vimeridhiwa na watu wengi zaidi kuliko mtu mmoja, hata kama yeye ni mtu ana nia njema na wananchi wa Tanzania kiasi gani. Kwa hiyo nasema ni muhimu kuridhia hii rasimu inayopunguza uwezekano, hata kama ana nia mbaya huyo rais. Mimi hapa nimefikiria juu ya rais mtu mzuri tu, sio bana, lakini ni binadamu tu, sio bana? Okay. Kwa hiyo ukiweka rasimu na taratibu za uongozi ambazo hazikabidhi kabisa kila kitu kwa mtu mmoja, maamuzi ambayo yataathiri maisha ya watu wengine kwa miaka na miaka, hata yeye wakati na yeye na wajukuu zake walishaondoka. Hapana. Yaani iwe ni imewekwa hiyo kakinga ako ka kwamba yani yeye mwenyewe maamuzi atakayokuwa ametoa yatatokana na ushauri wa watu ambao wameridhiwa na watu wengine kama mawaziri na viongozi wakuu wakuu wa vitengo vinavyotoa ushauri. Lakini pili kwamba yani yeye mwenyewe kwa maamuzi makubwa makubwa yanayo ya mikataba mikubwa mikubwa kama ya madini si ya nini, iridhiwe na bunge. Yani kwani kuna tatizo gani? Yani iridhiwe, yani mtu kama yani kuna wengine wanasema hata kabla rais hajatangaza vita iweko kipengee cha kuwepo na tamko la bunge, sababu madhara ya vita yanaweza kawa ni miaka mingi, si ndio bana? Okay, kwa hiyo watu wawe hata na Marekani, unaona rais wa Marekani huyu mtu mkubwa ana upeo wa mambo yanayoweza kutangaza, yani hawezi kutangaza vita ya yani utamuona anatumia vifungu kujikinga na ulazima wa kwenda Congress kuomba ridhaa ya kuanzisha vita vyovyote. Kwa hiyo yani wameweka hiyo, yani wanajua hii mtu anaweza kakosea. Kwa hiyo kupunguza mtu mmoja makosa yake kuathiri wengi, basi wengi wao wameshiriki katika na wao kuchangia kwenye maamuzi yale. Yeah.
Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, huyu ni Mwalimu Lwaitama, alikuwa anafafanua hoja ambazo wewe mtazamaji umetutumia ama msikilizaji kutokana na kipindi kilichopita.
Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, kipindi hewani ni Hoja Mwalimu Lwaitama, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kukutana na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa nchini, tukiwa tunajaribu kujadili hoja ambazo umetutumia ama kuibua hoja mpya, lengo letu likiwa ni kulipeleka taifa sehemu ile ambayo kila mmoja akifika hapo basi atakuwa amefika vizuri kabisa. Kama una maswali, maoni ama ushauri, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia Radio Sibuka FM 94.5 Dar es Salaam, 97.0 wakazi wa Maswa, 104.9 kwa wale ndugu zangu wa Shinyanga pamoja na kanda ya Ziwa. Namba yetu ni 0752353788. Mwalimu, nakushukuru kwa sehemu ya kwanza hiyo, na mtazamaji, msikilizaji, basi sehemu ya pili sasa ya kipindi hiki ni wakati wa kuangalia wiki hii mambo gani yameshika hatamu ama yamezungumzwa sana. Tumeona mambo mengi yamepita wiki hii. Uchaguzi wa Zimbabwe ulianza wiki iliyopita, lakini umeenda mpaka wiki hii. Tumeona watu bado wanazungumza. Hatimaye Mugabe kwa mara ya 7 tena Ikulu akiwa na miaka 89. Lakini vile vile wiki hii tumeona msajili wa vyama vya siasa nchini John Tendwa ameng'atuka. Watu wanasiasa sana sana wamesema mambo mengi sana kuhusiana na swala hilo. Kila mtu ameibua hoja zake kwenye hilo, lakini ndio hivyo, Bwana Tendwa tayari ameshamaliza muda wake. Lakini vile vile tumeona wiki hii yule mtuhumiwa aliyekuwa anadhaniwa kwamba yeye alihusika na tukio la kumteka, kumjeruhi Dr. Steven Ulimboka ameachiwa, kwa maana kwamba hakuwa na kosa lolote. Mahakama imeridhia hivyo na imemwachia huru. Mwalimu, hayo ni baadhi ya matukio ambayo wiki hii
Ndio.
yametokea na yamezungumzwa sana midomoni kwa Watanzania.
Ndio. Ndugu mtangazaji, ningeomba nimekumbuka katika mambo mengi yaliyotamkwa kwenye kuhusiana na kipindi cha pili na hoja kutoka kwa wasikilizaji na watazamaji, kuna moja ambalo nafikiri ni vizuri kuligusia kabla hatujaenda kwenye hoja za wiki hii. Kuna mtu ameuliza juu ya mtu anayezunguka zunguka kwenye misikiti na makanisa na kusema kwamba yeye hela anayochangia changia huko ino imetoka kwa marafiki zake, yeye ni mtu ana hela sana. Mimi nafikiri huyo ndugu alitaka kusema kitu lakini anasita kutamka waziwazi. Mimi ningetaka kumsaidia huyo ndugu yangu.